Mwangazo nuru imepotea, kwenye giza mshumaa unafifia, kiwambazo kutomelemea, vyote kwangu ulinijaza.
Bahati nzuri au bahati mbaya amepata na ukipofu.
Kipofu?
Eh.
Eh, bwana sasa bwana cheka. Mtu juzi kati hapa tumemuona yuko vizuri tu.
Sasa ndio mimi ambacho kitu nachokishangaa kwa sababu mimi kanipigia simu. Kaniambia kwamba mume wake kapata na ukipofu. Na sio kipofu tu, kuna kubwa ambalo nataka nikwambie. Unaona?
Kubwa gani?
Sasa yule Leika, so, lakini tunafahamu kama alikuwa ni mwanamke wangu hapa nyuma.
Nafahamu fika.
Unafahamu? Sasa ameniambia kwamba tucheze mchezo. Yaani mimi niingie mle ndani ya nyumba yake, kwenye lile jumba lile la kitajiri. Unaona? Yaani niingie mle kwa sababu kwa kuwa mume wake ni kipofu, yaani mimi niingie kama kaka yake na Lei.
Chila.
Unaona?
Hivi wewe kwani huoni kama hiyo hapo ni hatari?
Ah, sasa hatari kivipi?
Itakugharimu ndugu yangu. Wewe unajuaje kule kulivyo?
Sikia sasa nikwambie. Cha kwanza nisikilize. Yule ni kipofu, haoni, unaona? Mimi naingia mle. Nadhani hujanielewa vizuri. Naingia mle kama kaka yake na yule mwanamke. Kwa hiyo mimi nitaenda mle kama kumsaidia kazi, unaona? Kwa hiyo yeye anakuwa haoni, sisi tunakuwa tunafanya mambo yetu, unaona? Mambo yanaishi, yaani tunaendelea. Na kitu kingine labda nikutoe wasiwasi. Mimi mle ndani napoenda kuingia, sio kwamba naenda yani ovyo ovyo, yani vurugu vurugu. Yaani nikiingia mle ndani mimi namsoma yule jamaa ni kipofu kweli. Kwa sababu kuna vitu akawa anavifanya na anakuwa anampima. Sababu naweza nikaingia mle ikawa kama vile wananichezea mchezo, yani wote lao moja. So unajua sasa hizi
Kwa kweli ndugu yangu unapaswa uwe makini sana. Yaani hata kama ukiwa unaenda usijiachie uhuru kiasi hicho.
kwa hiyo hapo sawa ni sawa.
Yaani usije ukajiachia uhuru kiasi hicho kwa sababu unajua pale mwamba mwenyewe juzi kati hapa tumemuona hapa yuko vizuri. Unajuaje kama wacheza mchezo?
Sasa unajua nini? Uamuzi utapatikana pale ambapo nitakapoingia mle ndani. Hebu acha niingie mle ndani kasome mazingira afu nitakwambia kitakachojiri.
Baridi haina shida ila kuwa makini. Kwa sababu unachokifanya ni kuhatarisha maisha yako hayo.
Ah, ni kweli lakini sasa unafahamu.
Karibu.
Wewe Rosie wewe.
Jamani.
Vipi?
Karibu bwana jamaa wangu.
Una muda sana ndugu yangu hapa hata napiga muda mrefu.
Jamani. Muda wapi jamaa wangu? Au sio?
Vipi ndugu yangu?
Umepotea lakini.
Ni muda.
Oya. Wewe umekuwa mrefu huyo saba. Mzima lakini.
Kawaida tunajua tu maisha.
Karibu basi ukae hapo nikachukue kiti huko.
Haina shida.
Haina shida. Nakuja sasa hivi.
Okay. Yaani
Ukatupotea yani.
unajua tena mishemishe sisi wanaume.
Au sio?
Sisi
Utafutaji lakini ndio huo wenyewe.
sasa hivi simuona mtoto mzuri sasa hivi umependeza nini?
Ni mtoto mzuri wapi wewe? Maisha tu ni hivyo hivyo mdogo mdogo. Karibu lakini.
Ila sijui kuna mwanaume gani sijui haielewi sijui.
Shida nini tena jamaa wangu?
Unajua kuna mume wangu fulani hivi alikuwa anatoka na Ray. Umeona? Sasa Ray sasa hivi yule bwana yake sasa hivi kashakuwa kipofu. Ray huyu hapa juu juu hapa. Kwa bibi nani huyu amuita?
Oh, nimeshamjua yule Lei kaolewa na tajiri.
Yule tajiri sasa.
Kwani wewe tajiri wewe kashakuwa kipofu?
Alipata shida.
We, wapi? Mimi juzi kati tu nimekutana naye pale.
Ndio hivyo sasa. Lakini sasa muone wangu ndo kama vile anataka kwenda pale. Ray kamchoresha mazingira nini?
Imekuwaje?
Jamaa aende akae pale na unajua jamaa pale muda mwingi alikuwa anakaa naye. Dema alikuwa anatoka na nani na rafiki yangu. Sasa anaenda pale kuwa kama mdogo wake. Aenda kusalimia zeni wamzunguke jamaa kwa kifupi yani.
Ah, kwa hiyo huyo mtu anaenda lini?
Na hizi siku za karibuni kati kama sio kesho. Ni kesho kutwa kwenye hii wiki.
Ah, wanawake hawa. Si unaona lakini unaona mambo yetu sisi wanawake lakini.
Yaani nakwambia acha tu. Ila unajua nini? Unajua sasa hivi ndugu yangu umependeza sana.
Na kupendeza ni muhimu, sinahudumiwa. Yaani lazima nipendeze.
Ila unajua samahani lakini kama nitakuwa nimekuingililia kwenye nani zako. Ila naomba unisamehe. Unajua wewe ni mwanamke ambaye ni mrembo sana. Na una kila sifa ya kupenda. Hakika kwa mimi mwenyewe binafsi unatokea kupenda, kuteka moyo wangu. Yaani sio asubuhi wala mchana. Yaani furaha yangu haiji kabisa. Yaani kila nikikaa nikitafakari hakika nakosa usingizi. Kwa sababu wewe ndio roho ya maisha yangu.
Umetumwa?
Natumwa na nani wakati unajua kabisa nimekuja kwako?
Umetumwa?
Sijatumwa leo.
Kweli hivi wewe mimi nimekunifanyia hivyo? Yaani unataka kunitongoza mimi? Sasa unataka, umeshanitongoza tayari.
Sasa unajua ya mapenzi jamani.
Umetumwa?
Sijatumwa, nimekuja mimi mwenyewe. Kwani hapo mwenyewe nimekuja na mtu? Kwa kweli mimi moyo wangu mimi mwenyewe nimetokea kukupenda.
Nasikia.
Wallahi vile.
Haki ya Mungu.
Kweli vile naomba nafasi mwenyewe mwako.
Unaliona ile geti?
Achana na geti.
Umeliona lile geti uloingilia?
Achana kwanza na geti. Mimi nataka utambue kwamba ukiwa na mimi ni sehemu ambayo ni salama.
Kwani hao ulionao hawakutoshi?
Wangapi sasa? Kwani ningefika kuja kukuambia masuala haya?
Sijui. Hawa ulionao. Kaka, umeleta umbea rafiki yangu na kubariki sana mishe zako nini, trendi zako nini na kuelewaga sana, lakini kwa huu upumbavu ulioongea leo hapa, naomba tu uondoke.
Sasa kwa kweli kuna upumbavu gani hapa mimi nimezungumza?
Sijakuelewa tu ulichokiongea, hebu naomba tu unipishe kwanza. Naomba tu unipishe. Umeleta umbea unatosha. Maana wewe na wewe mwenzio wote niwaambia na ni wewe.
Basi poa.
Nendeni tu unipishe.
Basi poa, ila fahamu kwamba mimi nakupenda sana.
Wasalimie baba, nenda nenda nenda. Una haya wewe kaka. Kwanza tu leo umenikuta sipo kwenye mood ya kuongea. Nyo. Watu wengine bwana, maana kwa kweli kuharibiana tu siku.
Mume wangu.
Naam, mke wangu.
Sasa yule ndugu yangu nilokuambia atakuja hapa, tutaishi naye ndani ya siku mbili tatu, ndio huyu hapa, anaitwa Chila. Chila.
Na.
Huyu ndo mume wangu.
Shem.
Niko. Shikamoo shemeji.
Marhaba, karibu sana.
Asante.
Jisikie amani.
Asante.
Hapa ni kwako. Kwa kuwa na amani sana.
Asante shemeji. Na pole kwa kukuta.
Jisikie. Nishapoa. Pia vile vile ni mipango ya Mungu hii bwana shemeji. Kwa kuhusu hilo tumwachie Mungu mwenyewe. Maana ndo anajua. Kwa nini kama kunifanyia.
Usijali, usijali shemeji.
Ndio.
Sawa, sasa mimi ngoja nikaandalie chochote kitu ili mpate kula.
Haina shida mke wangu. Tena ufanye.
Kwa hiyo endelea kuongea na shemeji yako hapa, mimi nakuja sasa hivi.
Haya. Shem, kuwa na amani kabisa.
Na usijali.
Hapa ni nyumbani, jisikie huru. Karibu.
Asante sana. Sister aliniambia kwamba nije hapa atakuwa kusaidia saidia kazi.
Ndio.
Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo wewe hauwezi kuvifanya, mimi nitakusaidia. Kwa hiyo na nimefurahi kukutambua maana nilikuwa sijai kufika hapo.
Basi asante kwa hilo. Nashukuru sana. Pia vile vile. Sijui tu hata yaani asante sana.
Au usijali, ni kawaida tu. Wewe una ushahidi kabisa ublaza haoni?
Hatukukutana hivi, why tuachane hivi? Matus na bado nko chini, wish basunge.